Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update taarifa zote ama zile update zote za kimichezo unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo na kusii tu kama huja subscribe channel hii, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za kimichezo mpya sisi tunadondosha humu ndani. Ili usipitwe taarifa hizo, subscribe. Ukiwasha tu data taarifa mpya bana utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo mpya kutoka hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Bwana, leo tunakupeleka pale kunako klabu ya Simba baada ya kuachana na kocha wake Fadlu Davids na kwa sasa kumpa Hemedi Selemani Morocco kama kocha wa muda ama kocha wa mpito ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa mpya ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba mpya tayari ameshafika, ambaye ndiye atavivaa viatu vya kocha Fadlu Davids ambaye ametimka ndani ya klabu hiyo kuiongoza Simba katika michuano ya kimataifa na msimu mpya wa ligi kuu ya NBC 25 na 26. Kocha huyo mpya ametua ndani ya klabu ya Simba na kupokelewa na Mohamed Mo Dewji, na kinachoendelea kwa sasa ni masuala ya makubaliano na kukabidhiwa timu kwa ajili ya kuanza rasmi msimu mpya. Kwa sasa Simba itakuwa chini ya Hemedi Selemani Morocco mpaka pale taratibu zote za kocha mpya ambaye ameshatua zitakapokamilika. Mohamed Mo Dewji, bosi wa wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba, ndiye amempokea kocha mpya wa klabu ya Simba na kumtambulisha kwa wafanyakazi wenzake ama viongozi ndani ya klabu hiyo, kuwatambulisha pia kwa wajumbe wote wa ndani ya klabu hiyo. Basi huyu ndio kocha ambaye atakwenda kuiongoza Simba katika michuano ya klabu bingwa pamoja na upande wa ligi kuu ya NBC. Unaambiwa CV ya kocha huyu ni CV kubwa sana. Tusubiri tuone mambo yake yatakapokamilika kuiongoza klabu ya Simba, ndipo tutakuja na jina lake kamili pamoja na CV na vitu kama hivyo hapo. Hivyo nipo tu hapo kukuhabarisha kwamba kocha mpya wa Simba tayari ameshatua ndani ya klabu ya Simba na amepokelewa na Mohamed Mo Dewji, na muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa, ila kinachoendelea kwa sasa ni taratibu tu za kukamilisha masuala ya uhamisho ili kukamilisha masuala ya mikataba pia na makubaliano ili kuja kuitumikia klabu ya Simba. Kocha huyo ni tayari ameshatua ndani ya klabu ya Simba kama picha inavyoonekana hapo, ameshatua na hapa ni miongoni mwa ofisi za Simba au makao makuu ya Simba ambapo kocha huyo amefika na kutambulishwa na mwenyeji wake Mohamed Mo Dewji katika ofisi hizo za klabu ya Simba, na atatambulishwa siku za hivi karibuni baada ya taratibu zote kukamilika kwamba ataanza kazi lini na atakuwa na mkataba wa miaka mingapi kuifundisha Simba. Hizo ni taratibu ambazo zinaendelea kwa sasa, na ndio maana Simba wakamteua Selemani Hemedi Morocco kuiongoza Simba katika michezo miwili hii ya hivi karibuni, mchezo wa ligi dhidi ya Fountain Gate na mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho wa klabu bingwa wa marejano dhidi ya Gaborone FC katika dimba la Benjamin Mkapa weekend hii ambayo inakuja. Baada ya hapo basi kocha huyu mpya tutamuona rasmi akianza kukinoa kikosi cha Simba baada ya kocha Fadlu Davids kuondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Kama huja subscribe, gusa neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za kimichezo, update mbalimbali kuhusu ujio wa kocha ndani ya klabu ya Simba, kuhusu ujio wa kutambulishwa kocha mpya ndani ya klabu ya Simba. Taarifa hizo zote zitakujia hapa ili usipitwe utambulisho wa kocha mpya ndani ya klabu ya Simba. Cha kufanya ni kitu kidogo tu, gusa neno subscribe Alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe tu chaneli hii, kaa mkao wa kula, taarifa zote ambazo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Cha msingi kama nilivyokuambia, gusa neno subscribe. Leo tulikuletea taarifa hii hapa, ujio wa kocha mpya wa klabu ya Simba ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya kocha Fadlu Davids. Tayari ameshafika ndani ya klabu ya Simba na ameshafika ofisini. Kinachofanyika kwa sasa ni utambulisho na mikataba kusaidi kuhakikisha kwamba anaifundisha klabu ya Simba kuelekea msimu huu ambao umeanza wa 25 na 26. Na katika michuano ya kimataifa, kumbuka Simba wapo michuano ya klabu bingwa, hivyo kocha huyu atakuja kubeba mikoba ya kocha Fadlu Davids kuelekea msimu ujao, msimu ambao unaendelea hivi sasa. Hivyo taarifa kuu ni kwamba kocha mpya wa Simba amefika na taratibu zinazofanyika kwa sasa ni makubaliano ya pande zote mbili kuhusu mikataba na muda wowote atatambulishwa kama ndiye kocha mkuu wa klabu ya Simba, na ndio maana Simba wamemtafuta Selemani Hemedi Morocco kwa michezo hii miwili. Baada ya michezo hii miwili, mchezo wa Fountain Gate wa ligi na mchezo wa Gaborone FC wa klabu bingwa, baada ya hapo basi kocha huyu mpya ndiye ataanza kazi rasmi kuinoa klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa michuano ya klabu bingwa na msimu mpya wa ligi kuu ya NBC 2025 na 26. Hii ndio taarifa ambayo tumeona tukupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za kimichezo. Hapa ndipo mahala pake na hapa ndipo nyumbani.